Hello.
Yes, hello.
Yes.
Habari ya leo mami.
Poa.
Ni Okumu hapa kutoka ndani ya Radio Maisha.
Yes.
Tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Yeah.
Umetuma ujumbe ukasema kwamba kuna jambo hii leo.
Yeah.
Mwanzo kwema?
Yes.
Mwanzo uko vizuri, Wednesday yako inakwenda poa?
Yeah, niko poa.
Alright, karibu sana ndani ya Sizikwi Nayo. Story yako ni gani mami?
Story yangu ni niko na mtoto mmoja
Yeah. Yeah.
ako 1 year na 7 months.
Ehe.
But huyu mtoto nilipata nikikuwa nimedate watu wawili at one week.
Oh, ulikuwa unachumbia wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Kwa wiki moja, like nilidate huyu like Monday, then nikadate huyu mwingine Saturday.
Yeah. Kwa hivyo kifupi mami ni kwamba ulikuwa kwenye mahusiano na wanaume wawili, sio?
Yeah.
Na ukafanya mapenzi bila kutumia kinga na hao wanaume wawili, japo kulikuwa na span ya one week.
No, huyu mwingine alifanya bila kinga, but mwingine alitumia kinga.
Yeah. Oh, kuna mwenye alitumia kinga lakini kuna mwingine ambao hamkutumia kinga.
Ndio.
Okay, kwa hivyo huyu mwenye hamkutumia kinga bila shaka ndiye babake mtoto huyu ambaye ako na umri wa miaka 1 na miezi 7, sio?
So kitu inaleta shida ni nilikuwa nimetoka shuleni, nilikuwa nimekuja half term.
Yeah. Kwa hivyo ukipata mimba ulikuwa uko shuleni bado?
Ndio.
Ulikuwa miaka mingapi? Umri wako ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na 16.
Ulikuwa 16 years old. Na wakati ulikuwa form?
Nilikuwa form 2.
Ulikuwa form 2.
Ndio.
Kwa hivyo uli drop out of school baada ya kupata mimba.
Ndio.
So unasema kwamba wakati umepata mimba ulikuwa kwenye likizo ya midterm.
Ndio.
Okay, endelea.
So venye nilikuja nyumbani nikatoka shule, nikaenda kumeet na huyu first boy mwenye alifanya tu bila kutumia kinga.
Yeah. Huyu ambaye ulilala naye bila kinga, yes.
So alafu ilikuwa Monday, then tukakaa ikafika Saturday.
Ehe. Yeah.
Before turudi shule ndo nikaenda nika meet tena na huyu mwingine, but yeye hakutumia kinga.
So wa kwanza yeye alitumia kinga, lakini wa pili yeye hakutumia kinga.
Yeah.
Na labda sababu ya kulala na hawa wanaume wote wawili ilikuwa ni nini mami? Kuna kitu labda walikuwa nakupa kama zawadi?
Okay, huyu wa kwanza
Yeah.
alikuwa ndo boyfriend wangu.
Yeye pia alikuwa mwanafunzi wa high school.
Yeye alikuwa form 4.
Yeye alikuwa form 4, yeye ndiye alikuwa boyfriend halali. Yaani kwa kifupi ni kwamba yeye ndio ulikuwa unampenda.
Yeah.
Huyu wa kwanza ambaye alitumia kinga.
Ndio.
Alafu ambao huyu wa pili naye ilikuwaje? Yeye hakuwa unampenda?
Huyu wa pili nilikuwa na kazini yangu, alikuwa na boyfriend na huyu boyfriend yake alikuwa anakuja na huyu rafiki yake.
Yeah. So wewe ukapeanwa
Yeah.
na ukakubali ukaingia kwenye box.
Yeah.
Sasa huyu ambaye hakuwa your real boyfriend ndio ulilala naye bila kutumia kinga.
Ndio.
Kwa nini haukutumia kinga kwake yeye?
Nilimwambia lakini alikataa.
Alikataa kushawishi.
Ndio.
Yeye pia alikuwa mwanafunzi?
Hapana, yeye alikuwa college.
Yeye alikuwa college. Kwa hivyo ni mtu ambaye kidogo umri anakuzidi sana.
Yeah.
Okay, mimba ikapatikana. Ulijua wakati gani ulikuja jua kwamba uko na mimba? Wakati mmerudi shuleni au after mshafunga?
Okay, venye nilitoka kwa huyu mwenye alifanya bila kutumia kinga, venye nilimaliza kaa siku moja hivi nikaanza kujihisi sasa ni kama siyuko sawa.
Yeah. Ni kama kuna mabadiliko kwenye mwili wako.
Yeah.
Unasikia ni kama ukiamka asubuhi unataka kutema mate sana.
Yeah.
Alafu una feel nausea pia.
Yeah.
Okay.
Then so nikaenda nikaulizia rafiki yangu, nimeona signs zingine zenye sio za kawaida.
Za kawaida. Yeah.
Yeah.
Ehe.
Nikamwelezea, alafu akaniambia hiyo inaweza kuwa ni mimba.
Akakwambia kabisa kwamba kuna uwezekano umepata mimba.
Yeah.
Okay.
Ikabidi nikaenda hospitali nikapima, nikapatikana niko nayo.
Na wakati haya yote yakifanyika uko na wazazi?
Hapana, mi nilikuwa naishi na nyanya yangu, but nyanya yangu sasa hakukuwa anajua.
Yeah. So haukumwambia chochote ambacho kinafanyika?
Yeah.
Okay, baada ya kujua kwamba uko na ujauzito pale kwenye kliniki, kitu gani kilifuata mami?
So venye nilijua niko na mimba nikakuwa worried juu sasa nilijua nikiambia wazazi mamangu atakasirika.
Yeah. Yeah.
Yeah, so niko tu kama mwenye, yani mamangu na babangu waliachana kama bado ningali mdogo.
Yeah.
So mamangu ndo alikuwa anafanya kazi akinifundisha, so nikaogopa nikimwambia atakasirika.
Yeah, yeah.
Ikabidi nimepigia simu huyu first boyfriend.
Yule ambaye ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unampenda yule ambaye alitumia kinga.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Nikamwambia niko na mimba
Yeah.
na akasema ni sawa. Nikamwambia mimi nataka kutoa juu nirudi shule.
Wakati ulimwambia kwamba uko na mimba, alikuuliza mimba ni ya nani?
Hakuniuliza, alisema tu kama uko na mimba basi juu sahii mimi sina pesa na kama unataka kutoa maybe nitafute pesa kwanza.
Kwa hivyo hakuruka, hakusema kwamba mimba si yake.
Yeah, alikubali.
Licha kwamba alitumia kinga.
Ndio.
Na kitu gani kilikufanya ukatafuta boyfriend wa kwanza ambaye alitumia kinga wakati unajua kuna boyfriend wa pili ambaye yeye hakutumia kinga?
Ni venye yani sikukuwa naelewa juu sasa ndo nilikuwa nimetoka kwa huyu na sasa ni venye yani nilikuwa nimechanganyikiwa tu.
Alright, ukamaliza na wa kwanza, ukamwambia unataka kutoa mimba, akakwambia yeye hana pesa labda atafute. Ukampigia wa pili?
Yeah, nikapigia pia huyo wa pili akaniambia atakuja jioni.
Yeah.
Yeah, alafu aniletee dawa
Dawa za kufanya nini?
ya kuafya mimba.
Kwa hivyo huyu wa pili ambaye alikuwa college, yeye ulipomwambia uko na mimba, alikubali na akasema kwamba anakuletea dawa za kuavya mimba.
Yeah. Ndio.
Okay?
So ilipofika jioni akakuja akaniambia ameoda hiyo dawa but by kesho itakuwa imefika.
Okay.
So nikakaa hadi kesho ikafika, akasema sijui huyo daktari ameenda kuleta. Na hapo sasa watu walikuwa wamefungua shule.
Yeah.
Wazazi walikuwa na insist niende shule but nilikuwa nimekataa.
Na labda kukataa kwako ulikuwa unasema sababu ni gani? Ulikuwa tayari ushamwarifu mama kwamba umepata mimba?
Hapana, sikuwa nimewaarifu. So mi nilikuwa tunaambia mama mimi ni mgonjwa, but sikuwa namwambia yani shida ni gani.
Yeah.
Nilikuwa namwambia tu ni kichwa inaniuma.
Yeah.
Akanitumia pesa akasema niende hospitali. So nikaanza kumwambia tu venye ni kama wameniandikia mashindano inabidi niende hivyo hivyo tu nimalize kwanza ndo niende shule.
Yeah. Na wakati ukizungumza na mama, the two boyfriend hali ilikuwa vipi?
So hiyo kwanza venye aliniambia yeye ako shule atatafuta pesa kwanza, nikaachana na yeye. So nikaanza kuulizia huyu wa pili.
Oh. Yeah.
So venye alisema analeta dawa, kesho yake ikapita, nikaona ni kama saa maybe hataleta hiyo dawa.
Yeah.
Nikaamua nitoroke nyumbani niende niishi na rafiki yangu.
Yeah. Huyu rafiki yako anasoma.
Alikuwa amemaliza form 4.
Yeah.
Alikuwa anasaidia anti yake kuuza kwa duka.
So kwa kifupi ni kwamba ulibeba mimba miezi 9 na ukajifungua, na leo tunavyozungumza mwanao amefikisha umri wa mwaka 1 na miezi 7.
Yeah.
Sasa kitu gani kinafanyika kwa sababu umekuja ndani ya Asizikwe Nayo? Ni kitu gani kinafanyika sasa hivi mami?
Okay, so venye nilikaa na rafiki yangu mimba ikafika miezi 7. Aya, nyanyangu akanipigia simu akaniambia tu niende nyumbani.
Yeah.
Nikamwelezea niko na mimba, akakubali, akasema niende nyumbani.
Okay.
So venye nilifika nyumbani wakanikalisha, wakaniambia wanataka kujua baba ya mtoto.
Huyo ni nyanya sasa akamwambia mama pia. Mama sasa pia anajua uko na mimba.
Hakuambia mama, alikuwa tu nyanya na babu sasa.
Oh. Okay.
So nikawaelezea na mi, so venye niliona huyu ako shule nikaamua niwaambie ule wa pili.
Oh, uliamua kutumia yule wa pili.
Yeah.
Na wewe kwa mtazamo wako ulikuwa unajua kabisa kwamba mimba ni ya nani, sio?
Sikujua.
Si kuna huyu mwanaume hakutumia kinga na kuna mwingine alitumia kinga.
Yeah.
Sasa mbona unasema hukujua?
Si Mi nilikuwa tunajua ni huyu wa pili.
Ulikuwa unamshuku tu kwamba wa pili ndio baba bake mtoto, sio?
Ndio.
Sasa huyu mwingine wa kwanza ambao unampenda yuko shuleni, lakini huyu wa pili ambaye yuko college ndio ukasema kwamba ndiye baba mtoto.
Ndio.
Aha.
But saa huyu wa pili nilikuwa namwambia, saa nikimwambia wazazi wanataka kujua baba ya mtoto, alikuwa tu anasema wazazi wangu akijua wanaweza nichapa hivyo hivyo tu. So ndo nikaamua tukaenda huko na akina babu yangu.
Yeah.
Wakajua huko, wakamuita, wakamuelezea, akakubali.
Kwa hivyo ulibeba babu na nyanya ukaenda mpaka kwao.
Ndio.
Na wakakubali, na akakubali kwamba mimba ni yake.
Ndio.
Okay, baada ya hapo ulijifungua, sio?
Ndio.
Na tunavyozungumza sasa hivi,
Yeah.
uko wapi, hali yako iko vipi, na kati ya wanaume wawili ni nani ambaye sasa hivi anatekeleza majukumu ya mtoto?
Saa hizi niko Nairobi nafanya kazi, but saa mtoto venye nilijifungua nilikaa na yeye like nimekaa na yeye hadi akafikisha mwaka na miezi 6.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
So alikuwa na hii shida ya kufura miguu, anafura mikono, anafika pahali yani anakuwa tu yani paralyzed.
Yeah, pole sana mami.
Sasa nikimpeleka hospitali wanasema ana ugonjwa, wanapima sickle cell, wanasema anaweza kuwa na shida ya kidney. Sasa mimi nikashindwa cha kufanya.
Yeah.
Watu wengine wakaanza kuniambia maybe ni vimila za kwao.
Uh-huh.
So venye nilikaa, huyu wa kwanza nikampigia simu nikamwambia mtoto ni mgonjwa.
Yeah.
Akaniambia acha nitoke shule kwanza, nikikuja ndo utaleta mtoto.
Hajamaliza form 4 mpaka sasa hivi.
Hapana, sasa alikuwa ameingia college Meru.
Sasa hivi ako college yule wa kwanza.
Yeah.
Okay.
So mimi nikakaa, sasa nilikuwa nikimpigia pia anasema tu utaleta mtoto, utaleta. So mimi nikaamua nibebe mtoto nimpelekee tu huyu wa pili.
Uh-huh.
So venye nimepeleka mtoto nimekaa, sasa huyo kwanza akanipigia simu.
Oh, kwa hivyo ulipeleka mtoto kwa yule mwanaume wa pili na halimchukua.
Yeah. Yeah, wazazi wake walimchukua juu yeye hakukuwa ako bado shule.
Oh, bado ako college. Kwa hivyo wazazi wake walimpokea mtoto.
Yeah, but huwa siongei na yeye. Ndio.
Okay.
So huyu wa kwanza amenipigia simu, alinipigia akaniambia saa nimpelekee mtoto juu ako nyumbani.
Yeah. Sasa amekuja sasa hivi amekwambia amefunga shule, yuko nyumbani umpeleke mtoto.
Yeah.
Lakini mtoto ulipeleka kwa mwanaume wa pili ambaye ulifanya naye mapenzi bila kinga.
Yeah. Ndio.
Hey, na wewe uko Nairobi
Yeah.
au uko na mtoto sahi, sio?
Ndio.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo unataka ushauri ama ungependa nikusaidie vipi leo mami?
So mimi nilikuwa tunataka msaidie juu sasa huyu wa kwanza pia nimemwambia sasa hivi mimi sina mtoto na nishampeleka juu yeye alikuwa anaonelea ni kama nilikuwa namdanganya mtoto ni mgonjwa.
Yeah.
Na ameniambia kama nikirudi huko kama sina mtoto atanifanyia kitu mbaya.
Huyo ni yule kijana wa kwanza.
Ndio, ameniambia anataka mtoto wake, hataki maneno mengi.
Na yule wa pili mtoto yuko kwao na wamempokea vizuri.
Ndio.
Na anampenda kabisa.
Actually mi huwa siongei na ule wa pili, naongea tu, huwa naongea tu na wazazi wake peke yake.
Yeah. Yeah.
Yeah, but so wananiambia bado mtoto anazidi tu kudhoofika.
Lakini hawajampeleka mtoto hospitali mpaka sasa hivi wazazi wake?
Wanasema wakimpeleka hospitali wanapima, wanasema hana ugonjwa yeyote.
Lakini hali yake inaendelea kudorora.
Yeah.
Kati ya wanaume wawili wewe unampenda nani?
Nilikuwa nampenda huyu wa kwanza,
Yeah.
lakini saa hakuna mtu napenda.
Kati ya watu wanaume wawili hakuna mmoja ambaye unampenda.
Yeah.
Na mpaka ukiangalia kati ya wanaume wawili wewe ni nani ambaye anakupenda? Ukiangalia kati ya wanaume wawili unaona ni kwamba nani ambaye anakupenda?
Huyu wa kwanza ndo ananipenda.
Yeah.
Yeah, but saa most of the time anipigii simu, ananiambia ana credit, ananiambia ako shule, but huyu wa kwanza tuliacha kuongea na yeye since nijifungue tu.
Sasa na hakuna mmoja kati yao wanaume wawili ambaye ameonyesha dalili kwamba labda angependa kukuoa uwe mke wake?
Huyu wa kwanza tu bado ndo ana insist.
Yeye bado ana insist kwamba anakupenda, lakini kwa msingi kwamba anataka mtoto wake kwanza.
Yeye aliniambia kama anaona, aliniambia niende nichukue mtoto kama nitakubali tuishi pamoja na yeye na mtoto, ama kama sitaki kuishi na yeye pia nimpatie tu mtoto wake kwa amani.
Yeah. Yeah. Na anajua kwamba mtoto yuko wapi?
Hajui, mi nilimwambia tu mtoto ako kwa sister mamangu.
Na katika wanaume wote wawili hakuna yeyote anayejua kwamba kuna mwenzake upande wa pili.
Ndio, hakuna.
Kwa hivyo wewe umefika ndani ya Sizikwi Nayo kwa siku ya leo ukisema kwamba ungependa kushauriwa ufanyeje.
Ndio.
Mwanaume wa kwanza anataka mtoto, lakini mtoto inaonekana si wake, lakini wa pili alimpokea mtoto na mtoto umempeleka mpaka kwao.
Ndio, hata kunyoa alinyolewa tu kwa ule wa pili.
Hata kunyolewa alinyolewa kule wa pili ili kutimisha mila na desturi.
Yeah.
Alright, endelea kutegea Sizikwi Nayo mami.
Sawa.
Na utasikiza maoni ya wasikilizaji na mimi pia nitakuwa nakupigia pembeni ili tuzungumze zaidi.
Sawa, asante.
Sawa mami.
Sawa.
Nakutakia kila laheri maishani.
Na pia.